Niko katika uwanja wa New Amani uliopo hapa ama New Amani Stadium uliopo hapa visiwani Zanzibar. Uwanja huu umefanyiwa marekebisho makubwa, ni kama uwanja mpya vile ukiutazama kutokana na mandhari, lakini pia mazingira, picha yenyewe ambayo makocha wote wawili Bruno Ferri wa Azam FC lakini pia Miguel Gamondi, makocha wakubwa kabisa, wakiukubali na kusema ni umoja ya viwanja vizuri tulivyo navyo hapa Tanzania. Nikwambie tu kwamba uwanja huu siku ya leo saa 2:15 usiku kipute kitaserereka sana hapa, Young Africans akimkabili Azam Football Club. Ni nini kinakwenda kutokea? Dakika 90 zitaamua katika mchezo huu. Unaitwa Irene Kilango. Hivi ndivyo ambavyo uwanja ulivyo. Twende tukazungumza na mashabiki wa timu zote mbili. Nyuma ya kamera yupo Shuti Kali Atibu. Hakuna matata, tuko visiwani Zanzibar na hapa bwana, raha yake ni moja tu, raha yake ni fainali ya FA, fainali inayokutanisha Young Africans lakini pia Azam Football Club. Na leo tayari niko na baadhi ya mashabiki wa Young Africans, wana yapi ya kuniambia, lakini pia mashabiki wa Azam Football Club katika mchezo huu. Mambo,
Bwana, safi kabisa, niko bomba, niko bombastic, rais wa hehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja. Kwao nimevuka kutoka from to Dar es Salaam, tena nimepanda ndege. Nilijua kama naenda kuchungulia mwezi, kumbe nakuja kwenye fainali za FA. Kipindi kile ilikuwa inaitwa Azam Federation, sasa hivi inaitwa CRDB Federation Cup au Federation Cup. Kwa hiyo sasa nimekuja kwanza mimi bingwa mtetezi, ndio hivyo jamani. Kwa hiyo nimekuja kutetea kombe langu kwa mara ya tatu mfululizo. Leo la ligi nishamaliza, kombe ninalo mimi na kuchukua mara tatu la kwako mwenyewe. Hii nishachukua mara mbili, nimechukua Arusha nikachukua Tanga kwa Azam, unakumbuka eh? Kocha alinisumbuaga tukaenda mpaka matuta ya penalti, mwisho wa siku nikamgudulia mbali. Azam FC nimemnyoa goli moja pale Mkwakwani Tanga, nikaondoka na kombe mara mbili. Hii inakuja kuchukua leo mara tatu. Nikichukua mara tatu na hili FA la kwangu mimi mwenyewe na kwenda kulihifadhi kwenye chumba tunachokijua sisi wenyewe. Sisi ndiyo Yanga.
Unaweza kutuambia nini kutokana na fainali hii ambayo Azam nao wanaonekana wamejipanga, si kinyonge, usajili ambao umefanya msimu uliopita, hata matokeo nyinyi mmepata ushindi mmoja kwao na wao wamepata ushindi mmoja kwenu.
Kwanza niwaambie hawa wafunga madishi, Yanga hajawahi kufungwa mara mbili. Yaani hatupo sisi, hatuwezi kuliwa kama samaki, tukaliwa huku tukaliwa huku. Wanaoliwaga huku na huku ni watoto wa Modi. Kumbuka kwenye ligi kuu mtoto wa Modi nimemla huku nikamla huku. Kwa hiyo sisi waga hatuliwi huku na huku. Kwa hiyo sasa Azam FC namkumbuka mnamo kwenye ligi kuu, mechi ya kwanza nilimdunda, mechi ya pili akanifunga. Lakini akumbuke wakati amenifunga mimi, akumbuke kwanza mpira aliocheza siku ile sio mpira ule unaitwa fair play. Ukiangalia pasa aliopiga siku ile nani wanasema faulo ni rafu 200. Kwa hiyo unajisikia ni kwamba alituumizia wachezaji wapatao kama wawili, Master Pacome pamoja na Yao Yao Jeshi, mpaka tukawakosa kwenye mechi za kimataifa, mtasuka kuondoka na pointi tatu muhimu. Sasa sisi tuliogopa kuruka naye kutokana tulikuwa tuna mechi muhimu, tutaona tutaendelea kutuumiza wachezaji wetu. Sasa mechi hii kwamba ni mechi ya mwisho, yani iwe kwenye ligi kwenye FA ndio mechi ya mwisho. Kwa hiyo akicheza mpira ule wa rafu ule, wanasema mpira wa kanyaga twende, sio wenyewe tunauweza. Kwa hiyo mpira leo akiweka mguu tunaweka shoka, akiweka shoka tunaweka panga. Huyu Azam FC huku unajua kaja kama kuja kuchukua tende, lakini kombe la Golden Leaf lazima nirudi nalo Tanzania, niende kamuhifadhi na ule mwenzia, niende nikamuunganisha kwenye kombe la ligi ambayo nimeshalihifadhi mpaka sasa hivi.
Usajili uliofanya unaweza kukutisha kidogo?
Tuteshi, kila mmoja waga na sajili kila msimu. Hata mtoto wa Mudi waga na sajili, mpaka unakuta kwenye posti zao waga naandika anasema kwamba mateso sasa basi, wanakuambia ni mwendo wa mateka, wanakuambia ubingwa mapema, lakini tunaonaga katikati ya msimu kocha kaondoka, inakwenda kuicha msimu kama unavyoona sasa hivi. So alisema kwamba anakwenda kuchukua kombe, lakini muangalie nafasi aliyokuwa nayo kwenye ligi sasa hivi, yupo nafasi ya tatu. Sasa nafasi ya tatu ukiushusha chini yupo Kosi. Sasa sheria inasema anayekwenda kukamata nafasi ya tatu na ya nne wanakwenda kushiriki kwenye kombe la watu waliofeli, yani kombe la shirikisho. Kwa mtoto wa Mudi yule pamoja na kupiga makelele kwamba akasajili, lakini angalia alikuwa kwenda kudondokea, kaenda kudondokea kombe la Luza. Kwa sasa huyu Azam FC kusajili, unajua unaweza ukasajili, lakini unapokwenda kukutana na miamba ya soka Yanga, ukizungumzia miamba ya soka Yanga huwezi kuwakwepa, kwa sababu sisi tunatandaza soka safi ngazi ya vilabu, klabu bingwa pamoja na ligi kuu pamoja na FA. Tumeacha historia kwenye klabu bingwa, sasa tunakuja kwenye ligi tumechukua kombe, sasa tunakuja kwenye FA ambao tunakuja kuchezea huku Amani. Labda kipigo nilichomdondoshia kule Tanga labda hakijamtosha. Sasa wakati anakuja kujiuliza ni kumtaje kule Mkwakwani Tanga, na mimi nitajiuliza alichukuaje pointi tatu muhimu. Ninakwambia kombe lazima tuvuke nalo bali twende nalo za kule Dar es Salaam. Azam FC amekuja kuzurula, anakuja kukutana na Wakulungwa. Hii leo Azam hatoki, yani atake sitaki lazima kombe alitapike, ingawa ni bingwa mtetezi.
Ngapi leo?
Leo nikimkosa kosa sana 5, yani mkono huo, maana sisi ujue ni watu wa 5. Dar es Salaam kule watu waliopigwa pigwa tano ni wengi sana. Mtu akibisha muulize mtoto wa Muli ni mwamba ngapi? Tano. Kwa hiyo sasa na yeye mwenyewe anakuja kumgia koni la nyani. Nataka niwasimamishie Wapemba huko na wenyewe tuachie mnara waendelee kuperuzi peruzi. Kwa sababu ukizungumzia watu wa kusimika minara ya 5G, ni Yanga, hakuna mtu mwingine. Ukimwona mtu anabisha, Muulize mtoto wa Mudi tulimwamba ngapi? Mzunguko wa kwanza tukamwamba 5, akasema kwenye mzunguko wa pili kuja kucheza tukamwamba 2. Kwa hiyo mechi yani ya kwanza ya pili ukijumlisha goli 7. Ukitoa 2 zile wanakwambia 5 7 ngapi? 7-2. Kwa Azam FC naye mwenyewe nataka nikamsimamishie kwenye kiwanda cha juisi. Tena mechi hii msiseme kama ya Yanga dhidi ya Azam, semeni Yanga dhidi ya wanunuzi pamoja na wale wauzaji wa juisi. Kwa aseme yeye mwenyewe. Kontena la juisi tulichukua jumla tuchukue moja moja. Azam atoki leo. Yaani kipigo nikamdondoshea kule Tanga kule.
Mwambie Zaka neno lolote.
Zaka naweza nikasema kwanza yule naweza nikasema kwanza sasa hivi wamtafute madaktari wamfunge kama Zaka tano akamcheki, lakini unaweza kukuta nati kama 5 kichwani zimelegea. Tumetangaza kombe mara 30. Anakwambia eti sio mara 30. Wewe bwana mwandishi wa habari hii ngapi? Hii mara ngapi? Hii mara ngapi? Hii mara ngapi? Tena sio bingwa, sema champion kwa Kiingereza. Kwa hiyo unaona kwamba inaitwaje? Inaitwa champion. Dado uongo? Inaitwa champion mara 30. Alafu anatokea mlevi mmoja kashakunywa mkangafu na Wanzoke, anakwambia Yanga hajachukua mara 30. Eh bwana, tuambia mtoto wa Mudi kwenye maisha amefeli, kwenye mpira amefeli. Na ndio maana nawaambia mpaka nyimbo, mtoto wa Mudi poleni kwa kukosa ubingwa, poleni hata na ngoja ngoja, hiyo remix hiyo sasa.
Hiyo si Diamond.
Sikiliza hiyo, mimi ndo naitwa rais wote Tanzania, mzee wa vesi. Jeshi la mtu mmoja. Sikiliza hiyo hapo. Mtoto wa Mudi poleni kwa kukosa ubingwa, poleni hata nafasi ya pili na washinda, poleni na mtuwezi, poleni tukutane msimu ujao, poleni.
Shukrani.
Sasa mkakojoe mkalaleni, mabingwa mabingwa mabingwa.
Shukrani. Haya mtazamaji, hao ni baadhi ya mashabiki wa Young Africans. Mashabiki wote wa Azam hapa. Eh? Mashabiki wa Azam, wa Yanga ndo mpo. Mambo.
Mafeshi tu yani.
Mzima.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi.
Saidi utokea wapi?
Natokea hapa Nyerere hapa.
Tuambie leo ngapi leo?
Leo kama 2-0 hivi yani. Kwa sababu wale jamaa walituchapa kwa sababu kipindi chetu na kimataifa tuwafikirie wao afu tuwafikirie kimataifa, inakuwa vitu vile haviwezekani. Kwa sasa hivi hatuna yani sisi yoyote, yani tunawachapa 2-2 hapa.
Shukrani sana.
Malida.
Haya. Haya, wewe shabiki wa timu gani ndugu yangu? Mbona kama
Mimi mnyama Simba Sports Club ya.
wewe mnyama? Vipi, umekubaliana na hili linalosema kwamba leo Azam anakufa?
Azam kufa ni ngumu sana kwa leo.
Ni ngumu. Unaona amejipanga kidogo.
Naona amejipanga kabisa. Kwa hiyo mwananchi asije na hiyo akili kabisa, waje na matokeo yake mfukoni. Azam kufa leo ni ngumu. Lazima wataendeleza pale walipoishia kwenye NBC. Yeah.
Pale walipoishia ni kuwafunga Young Africans. Goli la Faisal Salum likiwaondoa Young Africans katika ushindi wa mchezo huo.
Yeah, kwa hiyo sasa yeah.
Leo unaona kitu gani leo?
Yeah, leo naenda kuona mpira mkubwa sana wenye upinzani, lakini natarajia sana kuona matokeo upande wa Azam.
Simba unawaambia nini viongozi?
Viongozi wa Simba wakae chini wajitathmini, kwa sababu wanatuumiza sana mashabiki. Sisi tuna mapenzi na timu yetu, kwa hiyo waangalie, yani waache wachezaji wasiokuwa na msaada katika timu, wasajili wachezaji wa maana ambao msimu ujao tufanye vizuri hata huku katika shirikisho tulikoangukia, ili mradi tuweze kupata matumaini hata sisi mashabiki kwa timu yetu.
Shukrani sana.
Asante.
Haya, mtazamaji wa Bongo FM na msikilizaji wa Bongo FM 90.0 Dar es Salaam, Zanzibar, Pwani na sehemu nyingine zote. Nipo hapa katika uwanja wa New Amaan Complex uliopo hapa visiwani Zanzibar. Naitwa Irene Kilango, mpata kusikia ripoti za mashabiki wa soka. Nende ndani kazungumze, lakini pia nitakuonyesha namna ambavyo